Welcome to the broadcast. Our sign language interpreter is Maresha Witi and I am Ashley Mazuri. Now tonight, an uneasy calm has returned to the border town of Sondu that has seen tribal skirmishes over the last 3 days. Today, Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki toured the disturbed area on the border of Kisumu and Kericho counties with one mission of restoring peace and security. Although the conflict was sparked by Wednesday's protest, the area has also been at the center of a border dispute between Kericho and Kisumu counties. Ken Gashuhi starts us off.
The area has in the last few days experienced clashes, forcing Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki to visit the area in a bid to restore order. Kindiki was here following the killing of two people and several others injured in a tribal conflict sparked by the Wednesday anti-government protests.
Watu wa Kericho, watu wa Kisumu. Mimi naamini ya kwamba tutapata suluhu ya kudumu, kwa sababu haina maana watu wetu ambao wameishi miaka mingi pamoja wakae na mizozo na kutoelewana.
The CS noted that there were more counties in the country which were in conflict over their borders. He, however, says this is not a justification for communities to be at war.
Those who committed crimes on Wednesday in this town were not doing so because of border disputes or because of any other disputes. They were doing so because they are criminals and they have joined together with other types of criminals who want to destroy our country.
Wananchi wa sehemu hii wadumishe amani na tusuluhishe mambo yetu kwa njia ya amani, kwa sababu fujo na ghasia na kelele mingi haiwezi kutatua. Mungu alituweka pamoja, sisi ni ndugu, sisi ni jamii moja.
Uongozi na hata mambo ya ile national cake inafikia kila mtu, sio wale tu ambao walipigia kura Kenya Kwanza, hata wale ambao walipigia opposition, they have a right.
In reference to the nationwide anti-government protest called for by the opposition, Kindiki said that the law will be applied without discrimination.
Kwa hivyo usituletee kisirani hapa ati katiba inasema niko na uhuru kufanya vile nataka kufanya. Ndugu zangu wa upinzani, tafadhali tufanye siasa kwa amani, tuuse sera zetu. Sijasema mkubaliane na serikali, kwa sababu upinzani haupaswi kukubaliana na serikali.
Kindiki issued a stern warning to the opposition for the destruction of property and said that the government will not take a backseat.
Wanasiasa wa upinzani wakome kuchoma nchi yetu, na ni lazima wakome, sio tafadhali. Wale wanafikiri ni mchezo